بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Matni Safinatun Najat lilallama As-Salim, ambaye darsa yake au historia yake tuliona katika darsa iliyopita nyuma kwamba ni faqihi na ni katika wanachuoni ambao walikuwa wamezaliwa katika miji ya Hadhramut, ambaye ni Salim ibn Sumair, na tukaona maelezo yake kwa urefu sana. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika maelezo ya moja kwa moja ya utangulizi wa kitabu chenyewe. Anasema man yuridillahu bihi khairan, ameanza na maneno hayo mtunzi wa kitabu ameanza na maneno hayo, man yuridillahu bihi khairan, yeyote ambaye Allah anakusudia khairi kwake yeye, mtu yeyote ambaye Allah anamkusudia khairi, yufaqihu fi din, humpa utambuzi katika dini. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mtunzi wa kitabu ameanza nayo. Katika baadhi ya vitabu hadithi hiyo haipo, lakini katika baadhi ya vitabu ameanza na hadithi hiyo, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yeyote ambaye Allah anamkusudia khairi, anamtakia khairi, basi humpa utambuzi wa dini. Kwa hiyo ikiwa Allah amekusudia khairi wewe, amekusudia maanake kwamba uwe ni mtu ambaye umeshikamana na yeye, basi hukupa utambuzi wa dini, kuifahamu dini, kufahamu amri zake, kufahamu makatazo yake, zile amri ukawa ni mwenye kuzifuata na makatazo ukawa ni mwenye kuyaacha. Kisha baada ya hapo ndo akaja na basmala, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Na tukataja katika darsa iliyopita kuhusiana na bismillah. Bismillah tukasema kwamba mtu anaanza kitu kwa kusema bismillah, yani wewe unaanza kusoma unasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mimi naanza kusoma, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Au chochote kile ambacho unachokusudia kukifanya, basi ukisema bismillah maana yake unatawassal kwa Allah ili ile jambo lako Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi na liwe na baraka na liwe na kheri. Kwa hiyo chochote unachokifanya basi tanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo maneno yanatafsirika kwamba kwa jina la Allah, lakini tumesema kwamba hapa imetajwa jina ni moja, lakini hili jina limeegemezwa katika lafdhul jalala, kwa jina la Allah. Wanasema Waarabu almufradu mudaf ya ummu, Jina moja likiegemezwa inakuwa inakusanya majina yote. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kwa majina ya Allah yote yalikuwa mazuri, wewe ndio unatawasal kwa Allah, unamwomba Allah kwa majina hayo. Simefahamu? Na Allah ana majina mengi sana, walillahi alasmaul husna fad'u biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wenye kupinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ana majina mazuri, muiteni kwa majina hayo, muombeni kwa majina hayo. Kisha akaendelea kusema alhamdulillah, shukran zote anastahili kushukuru Allah rabbil alamin, mola wa viumbe wote. Rabbil alamin, mola wa viumbe wote. Wa bihi nasta'in, na kwake yeye Allah tunahitaji msaada. Wa bihi nasta'in, na kwake yeye Allah tunataka msaada au tunamuomba msaada. Ala umuri dunya wa din, juu ya mambo ya dunia na mambo ya dini. Kwa maana tunamtaka msaada yeye Allah atuwepesishe, atufanyie wepesi katika mambo ya dunia na mambo ya dini. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad, na sala za Allah na salamu ziwe juu ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sisi Waswahili tunasema rehma na amani ziwe kwa mtume wa Allah, lakini as-salatu ni tamko ambalo lina maana pana sana, bali unaposema ukilitafsiri tamko as-salatu ni rehma, umetafsiri sehemu nduchu sana, yani bado hujalipa haki yake ile tamko as-salatu. Kwa maana rehma za Allah zimo ndani ya as-salatu na mengineyo mengi sana. Kwa hiyo ni vyema bora ukasema swala na salamu ziwe kwa mtume wa Allah, kwa sababu hii tamko as-salatu lina maana pana. Katika hizo maana pana hizo ndani yake kuna kitu kidogo, ndani yake ukichukua kwamba rehma, maana yake kwamba umechukua sehemu nduchu sana, hujalipa haki yake tamko as-salatu. Na ndio maana katika Qur'ani sisi tunasoma ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, ulaika salawatu min rabbihim wa rahma, akesha na rahma pia ikatajwa. Simefahamu maana yake kwamba yani kwamba rehma ni kitu kidogo sana, lakini kwamba hao watapata swala zitokazo kwa Mola wao. Na wanatafsiri wanachuoni wanasema swala ya Allah maana yake thanaullahi fi mala'il a'la, maana yake ni sifa ya Allah na msifu mja wake huko juu huko, wa ta'dhimuhu, na kumtukuza. Kwa hiyo pale Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, maana yake kwamba Allah kumswalia mtume sio kwa maana kama anasema kama tunavyosema sisi Allahumma salli ala Muhammad, la, yeye ndo Allah. Sasa aseme vipi sasa Allahumma? Simefahamu maana yake kwamba yeye anamtukuza mtume wake, maana yake ta'dhimullahi ala nabiyihi wa thanaullahi ala nabiyihi fi almala'i al'a wa madhihi, kwa maana Allah anamsifu mtume wake, anamtukuza. Simefahamu huko juu, kwa maana huyu ni kiumbe ambaye kwa bora nimemfadhilisha kuliko viumbe wote katika mgongo huu wa ardhi. Mtume Muhammad ametukuzwa kuliko viumbe wote katika mgongo wa ardhi, kwa maana yeye ndio kiumbe bora kuanzia baba yetu Adam mpaka kufika katika umma huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukuzwa. Kwani hawakupita bora? Wamepita, lakini ubora wa Mtume Muhammad na hawa waliopita, Allah amemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya kwa ndo khairu khalqillah, ni bora viumbe, na tena amemweka mwisho. Sasa mtu Allah anamtukuza mtume wake. Sasa pia akawataka waja wake wamswalie bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sasa hii salatullahi ndio maana yake kumsifu, kumtukuza na kumpa heshima ambayo ilikuwa kubwa sana. Akesha thanau malaika ni zile dua ambazo wanazomuombea bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika vile vile rehma kama ambavyo ilivyokuwa kwetu sisi. Sisi tukimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam tunamtakia rehma, kadhalika dua, tunataka kwamba Allah mtukuze zaidi na zaidi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala ni tamko pana sana. Swala za Allah na salamu ziwe Ala sayyidina Muhammad, juu ya bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyyin, wa mwisho wa mitume, khatamin nabiyyin, mwisho wa mitume. Na yeye hakuna mtume baada yake. Yeye ndo anasema ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'd, mimi ndio mwisho wa mitume, hakuna mtume baada yangu mimi. Kwa maana Mtume Muhammad amesema hivyo sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo mtume wa mwisho. Kuna watu walitokezea wakadai kwamba wao ni mitume na kadha na kadha, shetani akawachezea. Kuna baadhi ya watu tena walikuwa hawajasoma dini, wakapotoshwa na watu wao, wakawafuata watu wao, matokeo yake wakapotea. Na hata zama zetu hizi katika miji yetu hii pia imetokezea baadhi yao. Daraja bovu hapo, sijui kuna mwanamke mmoja alikuwa anajiita yeye mtume, wakati hakuna mtume wa kike, hajawahi kutokezea mtume wa kike kabisa, lakini mwanamke akasema yeye ndio mtume. Kwa hiyo shetani amefanya nini? Amemchezea, sababu hakuna mtume wa kike, mitume yote ni ya kiume. Na hapa Mwembe Shauri hapa pia alitokezea jamaa mmoja alikuwa anauza dawa dawa. Kipindi hicho sisi tunasoma mara nyingi pale Mwembe Shauri ilikuwa tunakwenda tunakaa tunafanya muraja mle ndani Mwembe Shauri, mna kampaundi nzuri mle, upepo nini, mna vivuli vingi mle. Sasa ilikuwa tunakwenda tunakaa. Sasa huku Raha Leo huku kuna msikiti wa Raha Leo, kuna jamaa pale nje anauza dawa dawa, dawa hizi za kisuna suna. Kuna jamaa mmoja alipofika pale akasema yule jamaa anauza dawa kwamba yeye ni mtume, kunia yake ni Abul Qasim na jina lake ni Muhammad. Sasa na huyo anamlingania huyo jina lake Abubakari, kwa hiyo anamlingania swahaba yake wa mwanzo yani. Astaghfirullah. Basi yule Abubakari yule akaja kunifikishia mimi, akanambia bana, yule jamaa anauza dawa pale anajiita yeye mtume, anasema kwanza alianza na ndoto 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 ndoto, shetani kumchezea katika ndoto, kisha baada hapo sasa ndo akaja kumwambia kwamba mimi mpaka sasa hivi nimeoteshwa kwamba mimi ni mtume wa mwisho. Akamwambia vipi? Nimeoteshwa mimi ndo mtume wa mwisho. Hivyo na wewe ndio utakuwa sababu wangu wa mwanzo. Sasa pata bahati hiyo. Si umefahamu? Basi bana, yule akaja kunifikisha mimi, akanambia yule jamaa ambaye ndio anakuambia, kwa sababu kuna siku alikuja yule akanambia huyu anaota ndoto hizi hizi hizi, nikamwambia wewe anachezewa na shetani. Na kuna siku nikamwambia ataja kwambia yeye kwa zote ndoto anazooteshwa hizo, ataja sema yeye ni mtume. Sasa siku hiyo alipokuja akanambia ndo yale yale uliyosema kwamba sasa hivi anasema yeye ni mtume. Du, nikamwambia sasa na mimi kaniombee niwe sahaba wa pili, pamoja na kwamba mimi sio Omari, lakini kaniombee na mimi nipate sahaba wa pili. Akamwambia, nikamwambia wewe nenda kamwambie kwamba yule jamaa unaoniona niko naye yule na yeye anaomba usahaba, lengo na madhumuni ya kinkurubisha, manake tupate kumfahamisha kwamba wewe unachezewa na shetani. Basi yule akaenda akampapatua, bana, na rafiki yangu anataka tu aunge pamoja msafara huu. Akawa mgumu kweli kweli, akawa hataki. Maana siku hiyo inabidi uswalie pale leo pale. Basi akawa mgumu sana, kila tukimshawishi hataki, mpaka kwa huko akasema basi sawa, mwite. Baada ya kuniita pale kufika pale akamwambia mpaka sasa hivi taarifa uliko nayo unajua? Akamwambia sijui. Huyu bwana huyu yeye ndo anasema mtume na mimi ndo sahaba yake wa mwanzo Abubakar, na wewe tumekutaka kwamba wewe sahaba wa pili. Sijui akamwambia sasa sijui unasemaje? Nikamwambia mimi siamini wala sikatai, isipokuwa nina maswali yangu tu. Ukinijibu maswali hayo bwana mtume wewe nitakukubali, lakini kwa hujanijibu sitokukubali yani. Sasa hatukupanga kwamba ni yani, sikumwambia mimi huku nyuma kabla kwamba nitamuuliza maswali gani. Sasa nikauvuta msahafu hivi hapo, nikamwambia we bwana mtume, wewe unadai utume, umetumwa kwa kitabu gani? Mimi nimetumwa kwa kitabu cha Qur'ani. Nikamwambia Qur'ani hii? Nimetumwa Qur'ani hii. Nikamwambia imekuwa vizuri sana. Nikavuta ule msahafu pale, nikamwambia da, basi mimi nataka unitafsirie. Nikamfungulia huko kurasa wa mwanzo, nataka unitafsirie Suratu Bakara, huu kurasa wa mwanzo, kuanzia hapa mwanzo mpaka hapa, yani aya 16 hizi unitafsirie. Yule alikuwa hana subra yule Abubakar. Sasa sio tafsiri kwanza, asome hiyo matni anajua.
Hiyo matini anajua kusoma. Asome matini tukambia tulia. Umefahamu? Hebu tulia kwanza. Kwanza tutafsirie. Mimi nataka tafsiri. Kisha wewe atasoma matini ajue wewe bana. Ushafahamu? Basi akainama chini, nikamwambia vipi ndio unafunua wahi au vipi? Ah, mimi sijui. Nikamwambia sasa kama hujui wewe, huyu ni shetani anakuchezea. Huyu ni shetani. Tukaanza kumfahamisha pale, tukafahamisha. Sasa akasema inabidi kupangie muda uje kufanyia kiraa kwa sababu shetani amekuchezea. Basi tukapanga muda, akakubali pale. Tukampangia muda, akaja kumfanyia kiraa, tukamfanyia kisomo wewe. Baadaye sasa akamfuata yule kama siku ya wiki tatu hivi, akamwambia wewe umeharibu mambo yote na mimi hapa nahama. Akamfuata yule Abubakar, umeharibu mambo yote na mimi nahama. Sasa sijui kwa kuhamia kama akaenda kudai tena utume au vipi, lakini nataka kuonyesheni kwamba kuna watu ambao shetani anafanya nini, anawachezea. Sijui umefahamu? Anawachezea, anawaletea njozi ambazo zilikuwa za ovyo kuwapotosha. Mwisho wa siku anapotea. Kwa hiyo huyo manake tulipambana naye na tukamtoa katika hali hiyo ya kusema kwamba yeye anadai utume na hali ya kuwa sio mtume. Mtume ni mmoja tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Hakuna mtume baada yake yeye bwana mtume alayhi salatu wassalam. Yoyote akija akadai kwamba yeye ni mtume, basi huyo manake amekuja na madai ya uongo. Na kama kuna dola ya Kiislamu inatakana apigwe mikwaju mtu huyo, kwa sababu tayari amekuja kudai haki ambayo ilikuwa sio ya kwake. Wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote kwa jumla. Maana sala za Allah na salamu ziwe kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote kwa jumla. Na hapa wanasema wanachuoni, ikija alu akesha ikaambatana na ashabi, maana yake ina maana alu ni wale jamaa wa karibu wa mtume waliomwamini, na masahaba ni wale ambao waliomwamini mtume lakini sio katika nini, sio katika jamaa zake. Sijui umefahamu? Yaani ikija tamko la alu akesha likija tamko la ashabi, alu inakuwa ndo wale jamaa wa karibu waliomwamini mtume, kwa sababu wapo jamaa wa karibu wa mtume lakini hawajamwamini. Kwa mfano Abu Lahabi. Abu Lahabi ni ami yake mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekufa katika kifo cha ukafiri. Sijui umefahamu? Vipi Abu Jahali? Abu Jahali sio ami yake mtume. Watu wengi wanadhania kwamba Abu Jahali ni katika ami zake mtume, sio katika ami zake mtume. Umefahamu? Makabila huko ukienda kwa makabila huko mwisho huko wanaweza kukutana mbali huko, kwa sababu wote ni katika Makureshi huko, lakini sio katika ami zake mtume. Sasa alu maana yake ni jamaa wa karibu wa mtume, na ashabi ndio masahaba zake ambao walikuwa hawajamhusu kinasabu. Lakini ikitajwa wa ala alihi wasallam, isitajwe ashabi, ina maana jamaa wa karibu wa mtume wanakusudiwa, kadhalika vile vile wanakusudiwa nani? Masahaba wa mtume. Ndio akasema idha ijtama iftaraka wa idha iftaraka ijtama. Haya matamko mawili hayo yakikusanyika pahala pamoja, maana zinakuwa mbili tofauti. Alu inakuwa ni jamaa karibu waliomwamini mtume, na ashabi inakuwa masahaba ambao waliomwamini mtume lakini hawajamhusu kinasabu. Lakini ikiwa imekuja wala alihi wa sahbihi wala alihi wasallam, ikawa kwamba hapajatajwa masahaba, maana yake ina maana zote, jamaa karibu wa mtume anaingia hapo hapo na masahaba wanaingia hapo hapo. Au ikitajwa wala ashabihi wasallam, isitajwa wala alihi. Kwa hiyo hii ashabi ina maana jamaa karibu wa mtume, na ina maana vile vile nani wale masahaba ambao walikuwa hawajamhusu mtume kwa nasab. Tumefahamu? Ndio hayo matamko mawili hayo. Baadhi ya wakati unaweza ukaliona limetajwa moja tu, likitajwa moja linakusanya wote wawili. Tumefahamu? Katika hayo mawili likitajwa moja linakusanya wote wawili, jamaa wa karibu wa mtume aliyomwamini na nani wale masahaba zake ambao walikuwa hawajamhusu mtume kinasabu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula, wala hakuna hila kwa maana uwezo, wala quwwata, wala hakuna nguvu, illa billahi, isipokuwa kwa Allah al-ali, alikuwa mtukufu tena wa juu, al-azim, alikuwa mkubwa. Nguvu zipo kwake yeye. Na hili ni tamko ambalo Muislamu hususan unapopatwa na shida wewe likariri tu, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Likariri mara nyingi, na huku ukiambatanisha ile shida yako, basi Allah atatatua shida. Kuna siku mmoja katika maswahaba watu wake walikuwa wamefungwa, wamechukuliwa na makafiri wakafungwa.
Lakini akasikia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha tamko hili kwamba la haula wala quwwata illa billah, basi akawa analikariri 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 kwa imani ambayo ilikuwa kubwa na imani ilikuwa madhubuti. Usiku akawa analikariri sana. Basi kule alipofungwa ile milango ilijifungua wenyewe. Simefahamu? Ile milango ilijifungua wenyewe. Usiku akarudi nyumbani, wakamwambia vipi, mbona mmerudi? Akamwambia tumeona maajabu makubwa sana, milango imejifungua wenyewe. Lakini inahitaji imani hali ya juu. Unaweza kuambiwa silaha hii inamuua paa, lakini inategemea silaha mkono wa yule ambaye anaitumia hiyo silaha. Mwingine inawezekana silaha baada ya kuipiga anakusudia kupiga hivi, basi inamrusha hivi akipiga juu. Simefahamu? Mwingine silaha hiyo hiyo akimpiga paa inampata paa. Mwingine silaha hiyo hiyo hawezi akampata paa, lakini silaha hiyo inategemea matumizi ya nani? Mkono wa yule ambaye anaitumia. Mkono manake ile imani ambayo ulikokuwa nayo. Suratul Fatiha, masahaba walitoka vile vile wakaenda sehemu wakamkuta bwana wa kijiji ametafunwa na nani? Ametafunwa na nyoka, kisa maarufu. Yeye yule sahaba mmoja akamsomea Suratul Fatiha mara saba tu, kila akisoma anapuliza pale, kila akisoma anapuliza, akapoa moja kwa moja. Sasa Suratul Fatiha ndio hiyo hiyo, lakini inawezekana wewe ukaisoma asipoe. Kwa nini? Imani inahitaji imani. Tumefahamu? Inahitaji nini? Imani, kwamba usome kwa imani na moyo ulee katika imani mpaka maana yake ifikie katika pahala hapo. Naam, faslu, upambanuzi fi arkani alislam, na yani upambanuzi ambao unazungumzia katika nini? Katika nguzo za Uislamu. Na hapa baadhi ya vitabu inaandikwa kitabu tohara au kitabu sala, akisha baadaye zinatajwa babu fulani, mlango fulani, akisha baada ya babu ndo nakuja faslu. Simefahamu? Sasa mujue katika ule mpangilio inaanza kitabu, baada ya kitabu inakuja babu, baada ya kitabu, baada ya babu inakuja faslu, baada ya faslu inakuja mabhath, baada ya mabhath inakuja matlab, katika mpangilio wa kupangiliwa. Lakini hapa yeye ameanza na faslu, pambanuzi fi arkani alislam, kuhusiana na nguzo za Uislamu. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Wa iqamu salati, na kusimamisha swala. Nguzo ya ngapi? Ya pili, kusimamisha swala. Wa itau zaka, na kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kwenda kuhiji nyumba al-Kaaba, man istataa, kwa yule mwenye uwezo, ilayhi sabila, kuelekea njia hiyo. Na hakuna neema ambayo ilikuwa kubwa mja alikuwa ameneemeshwa kama mja huyu akaondoka duniani hali ya kuwa nguzo zote tano za Uislamu amezitekeleza. Hii ni neema kubwa sana. Shahada tayari Allah ametusaidia sisi kwamba tumezaliwa hali ya kuwa ni Waislamu, akesha sio kuzaliwa hali ya kuwa Waislamu tu, tukawakuta wazazi wetu ni Waislamu, hawajatufanya nini, hawajatubadilisha, wakatubatiza, wakatupeleka katika dini nyingine. Hii ni neema kubwa. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya nini? Ya Uislamu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa katika Uislamu, lakini tukawakuta wazazi wetu vile vile ni Waislamu. Ni neema kubwa sana. Tumshukuru Allah sana, kwa sababu leo tungeliwakuta wazazi wetu ni makafiri, wakatubatiza, wakatutoa katika Uislamu, ingelikuwa sasa kuna kazi ya kulinganiwa sisi kutolewa katika ukafiri, katika Ukristo, tukaletwa katika Uislamu tena, kwa sababu kila kinachozaliwa kinazaliwa katika Uislamu. Wale wazungu wale wakizaa watoto wao, wale watoto wanaozaliwa ni Waislamu. Sijui umefahamu? Wale watoto wakizaliwa pale ni Waislamu. Kwa hiyo wewe mfano rafiki yako mzungu akwambia mtoto wangu mchukue, kuna haja kusema kwamba huyu mzungu lakini nimemchukua kwa mzungu aslima. Mlee katika Uislamu, kwa sababu ni Muislamu yule, hajabatizwa hata, hajatolewa katika dini ya Uislamu akapelekwa katika dini nyingine. Sijui umefahamu? Sasa shahada tuko nayo, swala Allah ametupa taufiki tunaswali, zaka tunatoa zaka. Wengine wanasema wapi tunatoa zaka, mbona sisi maskini, yani tunatoa zaka wapi sisi? Zakatul fitri. Si ikifika mwezi wa Ramadhani ile mwisho ikimalizika watu wanatoa zakatul fitri, au wengine hawatoi? Wengine hawatoi. Simefahamu? Manake ni kutekeleza nguzo ya tatu ya zaka.
Na kuna zaka ya kutoa zakatul mali. Sasa ile zakatul fitri usizembee, toa, kwa sababu ukitoa pale unatekeleza nguzo ya tatu ya Uislamu. Allah akishakupa taufiki unaitekeleza kwa kadri ya uwezo wako uliokuwa mdogo. Akesha afunga Ramadhani, ikifika Ramadhani unafunga. Hapa itabakia nguzo gani? Ya hija tu. Nguzo ya hija sasa inahitaji uwezo mkubwa kidogo. Inahitaji sasa wewe mwenyewe uweke mikakati madhubuti, kama vile ambavyo uliweka mikakati madhubuti ya kutafuta banda mpaka ukalipata banda lako, ya vile vile kwenda mbio ukahangaika huku na kule mpaka ukaoa. Basi na zaka na hija vile vile iwekee mikakati madhubuti. Sema mimi labda kwa mwezi napata pesa fulani au kwa siku napata pesa fulani. Fungua kija akaunti chako, akishaweka kidogo kidogo, kwamba hizi lazima mimi nikatekeleze ibada ya nini? Ya hija. Wallahi utafika. Na Sheikh kutaja mfano mmoja kwamba kuna mtu amekwenda kutekeleza ibada ya hija kwa biashara ya kupanga nini? Ndimu, mafungu ya ndimu. Anakwenda za sokoni ananunua ndimu zake mwenyewe, anakuja anapanga mafungu mafungu, anauza. Kwa hiyo akimaliza kuuza mwenyewe anaona, anajua faida yangu ni hii, kuna amount fulani anaiweka. Mpaka akafikia kiwango cha kwenda hija, anakwenda kuaga wale watu wa mtaani pale. Watu wa mtaani sasa, mashallah, nani alikufadhili hija? Mbona hapana, ni biashara yangu ya ndimu. Kaambia usitudanganye, vindimu. Tena wakavizarau vindimu. Kaambia ndio hiyo hiyo ndimu. Simefahamu. Lakini lile jambo lilikuwa ndani ya moyo wake, ameelekea azma na akawa anamuomba Allah usiku na mchana, mwisho Allah amemwezesha. Kwa hiyo ukiweka mikakati ya jambo lolote lile unaweza kulifikia jambo hilo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo mtegemee Allah, basi Allah atakufikisha. Kubwa mtegemee Allah, kisha uwe na azma ambayo ilikuwa ya kweli. Na mtu siku zote huwezi ukapata, hata kama 200 200 unapata, siku nyingine Allah atakufungulia zaidi ya 200, kwa sababu wewe una azma ya kulitekeleza jambo lake Allah. Sijui umefahamu?